Naitwa Vida Mutasa, ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya lugha Baraza la Kiswahili la Taifa. Tukio hili la kukabidhi vitabu kwa ubalozi wa Urusi kwa kwetu sisi ni tukio kubwa sana kwa Baraza la Kiswahili la Taifa. Kama tunavyofahamu, lugha ya Kiswahili ilitangazwa kuwa lugha ya kimataifa na UNESCO, na tulifanya sherehe tarehe 7 mwezi wa 7 kuadhimisha siku ya Kiswahili. Na kwa vitabu hivi tunaamini kwamba balozi atatusaidia sana kufungua madarasa ya Kiswahili kwa wageni. Warusi wengi watajifunza Kiswahili na Kiswahili kitaendelea kusambaa zaidi na kuwa cha kimataifa zaidi kama tunavyojua kubidhaisha Kiswahili. Na vile vile tunaamini kwamba tutapata walimu ambao wataenda kufundisha kule Kiswahili kwa Warusi. Asante. Kwa niaba ya katibu mtendaji amesafiri, kama alivyokuwa ameshazungumza na balozi kwamba tutawapatia vitabu, mwongozo wa ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni, kuna kitabu cha Furahia kwa Wageni pamoja na kamusi kwa ajili ya kwenda kufundisha Kiswahili Urusi.
Ndio.
Na kama unavyofahamu sasa hivi tuko kwenye kubidhaisha Kiswahili baada ya kutangazwa rasmi na UNESCO kuwa lugha ya kimataifa.
Sawa sawa.
Tunaendelea kubidhaisha na kujitahidi kwamba kifundishwe sehemu zote duniani, watu wafahamu Kiswahili. Kwa hiyo tunapopata watu kama Warusi ambao wanapenda kujifunza, tunafurahi sana na tunawapa zawadi ya vitabu ili waendelee kukifundisha Kiswahili kiendelee na kufahamika zaidi.
Sawa sawa.
Na sisi tutaendelea kufuatilia kuona jinsi wanavyofundisha, na mtakapokwama popote msisite kuwasiliana na Baraza la Kiswahili la Taifa kwa ajili ya kupata mwongozo na msaada zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Katibu mtendaji alituachia, tumewapa kitabu hiki Furahia Kiswahili, tumewapa nakala 20.
Mhm. 20.
Ndio, 20.
Sawa. Mm.
Hapa. Alafu hiki ni mwongozo wa ufundishaji wa Kiswahili, namna utakavyo mwongozo unaelekeza hatua ya kwanza, ya pili, tumewapa nakala 5.
Tano. Sawa.
Na hii ni kamusi ya Kiswahili, Kamusi Kuu ya Kiswahili toleo la 3, tumewapa nakala 2.
2. Sawa. 20, 5, 2.
2.
Sawa.
Kwa hayo machache tunashukuru sana na tunaamini utatusaidia. Waswahili wanasema kupiga debe, watu waendelee kujifunza Kiswahili.
Nashukuru mimi.
Yeah.
Sisi majukumu yetu yale ya upande ule tunayafanya, lakini na majukumu hayo ya nchi kwa upande huo, lakini pia tunayafanya na ya nchi katika kuitangaza na kuhakikisha kwamba Kiswahili kinasambaa duniani kama lugha yetu ya taifa. Ili kama polisi ya nchi inavyosema kwamba tufundishe Kiswahili ili kiwe Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu Kiswahili ni lugha adhimu na lugha tamu kama tunavyosema.
Asante sana.
Asante.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.